Nikuabudu, nikuabudu. Ya, tutaimba nyimbo nyingi mbalimbali ikiwemo na hiyo. Mungu awabariki.
Nisikie kelele za shangwe.
Ni tamasha la kusifu na kumwabudu Jehova. Yeye ndiye anastahili sifa peke yake. Haleluya!
Habari wapenzi watazamaji wa KCLtv, leo ikiwa tarehe 26 mwezi wa kwanza, juma la mwisho kabisa la mwisho wa mwezi, katika kanisa letu la TAG kutakuwa na tamasha la kuimba na kusifu. Na katika tamasha hilo mmojawapo ambaye atakuwepo anashiriki, tupo naye hapa, atatuelezea litahusu nini zaidi na
Majina naitwa Grace Juma Luago, ni mwenyekiti wa Praise and Worship, The Amazing Grace Praise and Worship Team, ndio jina letu linavyoitwa. Katika kanisa letu la TAG Gosheni, jumba la shangwe Chanika Mwisho, tuna tamasha zuri la kusifu na kuabudu ambalo limeandaliwa na kanisa letu zuri. Tamasha hili ni tamasha la kwanza kabisa ndani ya mwaka huu 2020. Tumelenga kumsifu Mungu na kumwabudu yeye kwa sababu, na pia kumshukuru yeye kwa sababu ametufanikisha katika mambo mengi sana kwa mwaka uliopita, lakini pia tunafungua rasmi katika mwaka huu wa 2020 tamasha letu kwa ajili ya kuleta moto wa uamsho ndani ya kanisa letu, lakini pia kuibua vipaji na karama mbalimbali ambazo ziko katika kanisa letu. Hivyo tunawaalika wote mnaoisikia, mnaosikiliza na mnaosikia sauti hii, mkaribie katika tamasha letu la kusifu na kuabudu ambalo litaanza saa 9 kamili mahali hapa kanisani kwetu. Karibuni sana, tunawapenda. The Amazing Grace tunawapenda, karibuni.
Asante, asante. Mmojawapo mimi nimekaribia.
Ndio.
Kwanza nimefurahi kwa utambulisho wako mzuri. Watazamaji watarajie kwamba watafurahi na watafurahi zaidi katika tamasha hili. Ni tamasha ambalo litahusu watu wa kanisani tu ambao wanasifu, au mmeshirikisha makanisa mbalimbali yanayotoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki katika tamasha hili?
Okay. Ndugu mtazamaji, asante kwa swali zuri. Kwanza tamasha letu tulilenga kuwashirikisha watu wengi ikiwemo makanisa tofauti, lakini pia na waimbaji wa nyimbo binafsi kutoka makanisa mengine. Lakini kutokana na maombi ambayo tuko nayo Tanzania Assemblies of God nchi nzima, haya siku 21, tumeona kwamba watu wengi watakuwa wapo kwenye mchoko sana. Kwa hiyo ili tamasha la kuanza na mwaka huu tumeamua tulifanye sisi wenyewe. Hivyo hapa kanisani kwetu tuna waimbaji wengi mbalimbali zaidi ya 10. Kwa hiyo watakuwepo, na zoni ziko nyingi, zoni ziko 10 na kwaya za hapa kanisani ziko nyingi. Kwa hiyo pia kuna bendi mbalimbali. Kwa hiyo waimbaji binafsi watakuwepo wa kutosha tu, lakini ni wa kutoka ndani ya Gosheni. Yeah.
Tuko mbele zako Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Ni wakati wa jua kupunga, ulikuwa ukiwatembelea kwenye ile bustani, Adamu na Eva walijisikia vizuri chini ya uwepo wako. Nasi jioni hii tuko mahali hapa Bwana, tulisifu jina lako Bwana, maana lastahili kusifiwa. Tangu mawio na machweo ya jua jina lako linatukuzwa. Tunaungana na maserafi na makerubi kusema wewe ni Bwana mtakatifu, mtakatifu niwe Bwana wa majeshi. Zikubali sifa ambazo zinatoka kwenye vinywa vyetu wakati huu. Tupe kutafakari wema wako Bwana. Asante Jehova kwa sababu ya kusanyiko hili ambalo Bwana jioni hii Mungu wa mbingu na nchi umeandaa nguvu ya kutosha ya sisi Bwana kwenda kukusifu wewe. Bariki kundi zima na waongozaji wa sifa wanaosimamia, wakawe chini ya uwepo wako na Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu. Tunatamani tusifanyike kelele tu mbele zako, lakini Bwana ibada yetu ikawe ni ile inayoanza kwenye moyo wa ndani kabisa, maana huko ndiko Mungu ambako umesema zinatoka chemichemi za uzima, na ibada ya moyoni ndio unaikubali Jehova. Tuwezeshe kusifu katika roho na kweli. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Haleluya! Hebu unajisikiaje kwanza? Tujuliane hali, unajisikiaje? Si safi eh? Kuwa ndani ya Yesu raha sio raha. Ongeza tena makofi wakati wa Suma. Suma na Jizi. Mungu abariki sana, naomba tukae. Suma naona ametoka. Niombe da Benadeta karibu kwa wimbo mmoja. Wakati anaimba Benadeta, Suma utakuwa unajiandaa. Haleluya! Inapendeza haipendezi? Hebu piga kelele kwa Yesu. Haleluya!
Yetu